Aliyazungumza kwenye ile interview na inaonekana kama hayuko vizuri na timu yake ya Yanga ambayo aliitumikia kwa kipindi cha ni msimu mmoja, misimu miwili.
Miwili.
Misimu miwili. Yeah.
Tukirejea namna wachezaji wa nje wanavyopata attack kutoka kwenye mitandao, wamekuwa na mapambano na mara nyingi watangazaji kwenye media, kwa maana ya kwamba wao ndio wanasababisha kunakuwa kuna ajenda nyingi zinazungumzwa dhidi yao. Lakini kwa Afrika hapa mara nyingi tunatafuta mchawi ni nani, na kama tunatafuta mchawi ni nani, mara nyingi utashangaa mchezaji performance yake imeshuka, labda kwa sababu kocha ameshindwa kumtumia huko aliko, au kutokanana na style, playing style ya timu ambayo amekwenda, na baada ya sasa kutokupata ile consistency ambayo ametoka nayo, anaanza kutafuta mchawi ni nani. Mchawi ni nani? Akirudi kwenye Instagram huko anashambuliwa na mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanamhitaji aendelee kuwa hapa.
Wa klabu ya Yanga. Na walikuwa wanamsifia sana kipindi ambacho alikuwa anacheza Yanga.
Sasa mashabiki wa Tanzania, maneno ya kichawi kukuambia ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukiyatafsiri kama uhalisia, ndipo sasa unakuja unajidisconnect na kila mtu.
Kutupiwa majini.
Kwa hiyo mimi nadhani ni imani za Kiafrika ambazo kwa kawaida tunategemea tu kuzisikia kutoka watu, lakini Mayele mimi nadhani ange focus na mpira, angalie anapokosea, kama timu anayoichezea playing style yake haijamfaa, atafute klabu nyingine, aongee na wakala wake, amtafutie klabu nyingine, au aongee na kocha namna ya kumtumia, lakini sio kuanza kupambana na, huwezi kupambana na dunia, huwezi kupambana na Watanzania in general, kwa maana ya kwamba kusema Watanzania wanakuloga, Watanzania wafanya nini, lakini ni kuangalia binafsi wewe peke yako unaweza ukafanya nini, kwa sababu mimi sidhani kama kuna mtu anaenda kumloga mchezaji ambaye ameshaachana naye na hahusiani naye
Hahusiani naye kabisa.
Mayele akasema ametupiwa majini.
kabisa.
Yeye alizungumza sana, lakini pia kwenye interview pia amezungumza.
Sasa kuna vitu ambavyo tunavijua vya moja kwa moja.
Anasema alikuwa ananyanyua mguu wake unakuwa kama
Unajua waganga wetu bana, ukienda kwa mganga ukamwambia naumwa tumbo, shida ni nini? Ataangalia mara ya mwisho nimegombana na nani. Kwa hiyo mara ya mwisho umegombana na nani Mayele, atajua tu kwamba hakuwa na mahusiano mazuri baada ya kuondoka na mashabiki.
mazuri na
Kwa hiyo anamwambia tu bana, mashabiki ndo wanafanya haya mambo. Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba Mayele ana nafasi kwenye mpira na bado anaweza kafanya vitu vikubwa. Ni swala la muda tu. Kuna wachezaji ambao wametoka kwenye timu zao wamestruggle. Lukaku ametoka Inter akiwa amekuja Chelsea, amekuja amesuasua, angewageukia.
Ametoka Inter akiwa mfungaji mzuri. Kuja Chelsea pale kuna kitu anafanya.